Mheshimiwa Bashe, jiandae Mheshimiwa Mbarawa, jiandae Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia mpango. Lakini jambo la pili nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya. Lakini vile vile niwapongeze sana Waziri wa Mipango na Waziri wa Fedha kwa document walioileta mbele yetu katika bunge hili, ikiwa ni mpango wa mwisho kabla ya kuwa na mpango wa miaka 25 unaokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia baadhi ya maeneo. La kwanza, tumie nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa ushauri na maoni yao. Mengi tutaendelea kuyafanyia kazi polepole kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia na uwezo wa kibajeti unafanikiwa. Lakini nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti vile vile kuwaambia tu waheshimiwa wabunge kwamba serikali ya awamu ya sita wakati inaingia madarakani, ni bunge hili hili ndio liliomba serikali ianze jitihada za kubadili bajeti ya Wizara ya Kilimo. Na maeneo makubwa ambayo bunge hili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti lilishauri ni tuwekeze fedha kwenye maeneo ya utafiti, uzalishaji wa mbegu, ugani, tuanze kutoa huduma za umwagiliaji, tuhangaike na tatizo la upotevu wa mazao, tufungue masoko na kuhakikishia wakulima wanapata masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapitisha bajeti ya kwanza kutoka bilioni 294 kwenda bilioni 750, ukuaji wa sekta ya kilimo ulikuwa asilimia 2.7. Leo tunapoongea mwaka 23/24 ukuaji wa sekta ya kilimo umefika asilimia 4.2. Wakati tunaanza utekelezaji wa bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita, uzalishaji wa chakula katika nchi yetu ulikuwa ni jumla ya tani milioni 17. Mwaka huu mabadiliko yaliyofanyika katika kipindi cha miaka miwili, uzalishaji wa chakula umefika tani milioni 22, asilimia 128. Lengo letu la mpango wa miaka mitano kwa mwaka wa 25/26 tufike asilimia 130 ya food security katika nchi yetu. Tutafikia lengo hili mwaka mmoja kabla ya mwaka ambao mpango ulituwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, na nataja hizi takwimu ili ziweze kukaa kwenye kumbukumbu kwa sababu tuna matamanio na mimi nayaunga mkono sana matamanio ya waheshimiwa wabunge kwamba ni lazima fedha za serikali ziwekweze katika sekta hii, na huu ni kauli ya wabunge wote na Watanzania na matamanio, na ndio sekta iliyoajiri watu wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021/22 export value ya sekta ya kilimo ilikuwa ni dola bilioni 1.2. 23/24 tumefika dola bilioni 2.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, tija, siku zote tumekuwa tukijadili swala la tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa zao la mahindi mwaka 2021 wastani pa hekta ilikuwa ni tani 1.9. Leo tunamzungumzia mkulima mdogo, kwa takwimu za msimu wa kilimo ulioisha tumefika pa hekta tani 2.5. Lengo letu ni kufika wastani wa tani 4 mpaka tani 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie mazao ya kibiashara. Wakati tunaanza bajeti ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wetu wa zao la kahawa ilikuwa ni wastani wa tani 65,000. Mwaka huu uliokwisha tumefika tani 85,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya mkulima imetoka wastani wa shilingi 700 mpaka 1000 mpaka kufika wastani wa shilingi 6,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo nitaka tu nilitolee mfano, tumbaku. Mwaka 2021 tulikuwa tunazalisha wastani wa tani zisizozidi 60,000. Mwaka jana msimu wa kilimo uliokwisha tumezalisha tani 120,000 na Tanzania kuwa recorded ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika.
Bei ya mkulima imeongezeka kutoka wastani wa dola 1.6 mpaka wastani wa dola 2.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi hatua tulizofikia ni za muda mfupi, na sote tunafahamu matumizi yetu ya mbolea mwaka 2021 tulikuwa tunatumia tani 360,000. Mwaka huu msimu uliokwisha wa kilimo, nchi yetu imetumia jumla ya tani 920,000 za mbolea. Na sababu ni moja, serikali inayoongozwa na Dr. Samia alivyoamua kuweka ruzuku kwenye bei ya mbolea. Na sasa tumeanza kuweka ruzuku kwenye eneo la mbegu, na tumeanza na zao la kwanza la mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wakati anatoa hotuba hapa alituambia haiwezekani tukabadili sekta hii ya kilimo bila kuwekeza katika umwagiliaji. Na mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana wabunge, nimshukuru sana waziri wa fedha na waziri wa mipango, na nilihakikishie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na Watanzania, katika mpango, katika Vision 2025 2050 inayokuja, moja ya sekta iliyopewa kipaumbele ni sekta ya kilimo, na tumedevelop master plan ya 2030 2050. Yoyote atakayekuja katika nchi hii mpaka mwaka 2050 kuna clear vision, clear plan na resource allocation mpaka mwaka 2050 katika sekta hii. Hii ni dhamira ya serikali iliyoko madarakani. Utumiaji wetu wa mbolea kwa wakulima wetu per hekta tulikuwa the lowest kwa SADC, tulikuwa ni wastani wa kilo 15. Profesa Ndakidemi anafahamu. Leo msimu wa kilimo uliopita, wastani wa matumizi ya mbolea kwa wakulima yamefika per hekta kilo 24. Malengo yetu tunatakiwa kufika kilo 50, ndio tuliojiwekea 2025 2026, na naamini tutafikia huko ambako tunataka kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ilikuwa na tatizo la extension services kwa kipindi cha miaka miwili dongo, na imekuwa huduma ya bure. Na swala la soil health katika nchi yetu siku zote lilikuwa ni donor funded. Kwa mara ya kwanza miaka hii miwili, mikoa 26 ya Tanzania bara, mikoa 18 zoezi la upimaji wa afya ya udongo limekamilika. Tumebaki na mikoa 7. Na hii inatupeleka kwenye hatua gani? Tumejiwekea lengo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 25 26 kupiga marufuku matumizi ya mbolea za generic, haya maneno DAP, urea. Kuanzia sasa, kuanzia 25 26 tunaenda kutumia mbolea kutokana na mahitaji ya afya ya udongo ya eneo husika na ikolojia inayohusika katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la umwagiliaji, na nimesikia mawazo waheshimiwa wabunge, na mimi nawaelewa matamanio, tunataka matokeo leo kwenye eneo la umwagiliaji, na nataka ni convince wenzangu, toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2021 22 tulikuwa na mtandao wa umwagiliaji ambao ulikuwa ni jumla ya hekta 600,000 na kidogo, karibu 700,000. Leo ndani ya miaka miwili tunatekeleza miradi 700 yenye jumla ya hekta 520,000. Lakini miradi hii ni ya namna gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Sio miradi ya mifereji. Na mimi nawaomba sana wabunge, tusirudie makosa ambayo tumewahi kufanya huko nyuma ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji ya mifereji ambayo mkulima anamwagilia masika badala ya kuzalisha mara mbili mara tatu. Taifa hili lilikuwa halina feasibility study na detailed design ya mabonde yote. Nataka nitoe mfano mdogo. Mwishoni mwa miaka ya 60, Kardinali Rugambwa, Askofu Kibira na Sheikh Suleiman wa Kagera, dokumenti tuliyoenda kutumia sisi Wizara ya Kilimo ilifanywa na wazee hawa kufanya feasibility study na detailed design ya bonde la Ngono, ambalo tumeichukua dokumenti ile kuifanyia review na imekamilika, na sasa tunatangaza mradi wa Ngono. Hatuwezi kuujenga mradi wa Ngono kwa mwaka mmoja. Mradi wa Rufiji down Rufiji chini baada ya Mwalimu Nyerere, tunatekeleza miradi ya mabwawa mawili Yenye jumla ya gharama ya zaidi ya bilioni 220 hatuwezi kujenga kwa mwaka mmoja, haiwezekani. Tunajenga bwawa la Msagali ambalo ndio litakuwa bwawa la kilimo kubwa nchi hii lenye cubic mita milioni 92. Tunatumia zaidi ya bilioni 22, hatuwezi kuujenga kwa mwaka mmoja. Miradi yote hii tumemaliza upembuzi yakinifu wa bonde la Lukuledi, tumeanza kutangaza miradi. Tutajenga bonde lile kwa miaka 3 mpaka 5 kukamilisha maeneo yale. Tunamaliza feasibility study ya Bugwema. Huu mradi wa Bugwema aliuanza baba wa taifa. Namshukuru sana Profesa Muhongo na Injinia Chamurio. Baada ya kwenda kutembelea kule kukuta mabomba, nikauliza tatizo ni nini? Kwa nini mwalimu alikwama huu mradi? Kutumia maji ya Ziwa Victoria, tuipongeze sana serikali na mimi nampongeza sana ndugu yangu Aweso. Kuyatumia maji ya Ziwa Victoria yanahitaji roho ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunaenda kutekeleza mradi wa Bugwema ambao aliuanza baba wa taifa ukaishia njiani. Miradi hii inahitaji fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunaanza kutekeleza mradi wa mabwawa matano kutokea, kila siku tunalalamika maji hapo karibu na Chalinze Nyama, mafuriko, ambayo ili tuyaondoe mafuriko yale tunahitaji kujenga mabwawa matano mpaka Kilosa. Tumepata fedha kutoka World Bank dola milioni 52 ambazo tunaenda kuziingiza kwa ajili ya kujenga hayo mabwawa matano. Miradi hii Mheshimiwa Mwenyekiti haiwezi kuisha kwa muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu hili lilifanya mabadiliko ya sheria ya export levy. Mheshimiwa Rais alianza kutoa ruzuku. Leo ninavyoongea hivi sasa, msimu huu zao la korosho litaenda kuvunja rekodi na historia ya nchi hii. Tunataraji kuzalisha jumla ya tani 500,000. Mpaka leo minada ndani ya mwezi mmoja mauzo yamefika bilioni 924. Haya mabadiliko hayawezi kutokea siku moja. Tumebadili mfumo wa kuuza kahawa, tumebadili mfumo wa kuuza kakao. Kakao ya mkulima ilikuwa inanunuliwa 3,000. Mabadiliko yaliyofanyika ndani ya miaka miwili, leo kakao inanunuliwa zaidi ya 25,000 mpaka 30,000. Kuwaondoa watu wakati, na tunatumia mfumo wa TMX na uzalishaji umefika zaidi ya tani 14,000 ndani ya kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini ninachotaka kusema? Uwekezaji kwenye eneo la kilimo sio jambo la muda mfupi, sio sawasawa na ujenzi wa darasa, haifanani kabisa. Ni long term investment, na ni lazima kama taifa tuwe na uvumilivu wa kuwekeza kwa muda mrefu kwenye sekta ya kilimo ili tuanze kupata matokeo. Mheshimiwa Rais, kwenye nane nane mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka nitumie bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge na mbele ya Watanzania. Sio mzoefu sana serikalini, sio mzoefu sana ndani ya bunge, nina temu mbili. Lakini kuwa na kiongozi ambaye anasikiliza na anatoa fursa ya kufanya maamuzi magumu. Decision tulio ambayo ameizindua mwezi wa 8 ya kuanzisha mechanization center katika nchi hii kwa ajili ya wakulima wadogo. Taifa letu siku zote tumekuwa tukihubiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wakulima wamiliki trekta. Mkulima wa Tanzania ni nani? Ana heka hizi, wastani ni hekta moja ambayo ni ekari 2.5. Huyu hawezi kumiliki trekta la shilingi milioni 70, milioni 80, ni kumtia umaskini. Serikali imechukua hatua gani? Mheshimiwa Rais kaenda India, karudi hapa, kazindua mradi wa trekta 10,000, pawatila 10,000 na kuanzisha mechanization center katika maeneo ya uzalishaji ambayo wakulima wadogo watakuwa wanakodi trekta kwa bei ya ruzuku isiyozidi shilingi 40,000 kwa ekari. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yanayofanyika na hivi ninavyoongea kwenye eneo la ukanda wa pamba tumeshasambaza jumla ya trekta 400 na hivi sasa tractors kwa zaidi ya 100. Tunaanza kupeleka Combine harvester na power tiller kwenye mabonde ya Mbarali. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yanahitaji kuchukua muda na sisi sote tuweze kufanya hii kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Leo hii serikali inampatia mkulima ruzuku ya mbegu. Serikali inampatia mkulima ruzuku ya mbolea. Serikali imepeleka magari, pikipiki na mashine za kupimia afya katika ngazi ya halmashauri. Lakini huyu mkulima soko liko wapi? Rais Samia Suluhu Hassan katoa idhini ya NFRA kuwa mnunuzi mkubwa wa mazao ya mpunga na mahindi. Zipo changamoto, haiwezekani tukakosa changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo tumekutana nayo mwaka huu ni maghala, uwezo wa uhifadhi wa NFRA. Ni jukumu letu kama serikali, na tumeongea na waziri wa mipango na waziri wa fedha, tunaweka kwenye bajeti ya mwaka kesho kuongeza uwezo wetu wa uhifadhi. Mwaka huu, kwa msimu wa mwaka jana na mwaka huu, NFRA kanunua jumla ya hektani 820,000 za mahindi. Fedha zilizokuwa allocated inabidi tufanye reallocation ndani ya bajeti ya Wizara ya Kilimo mwezi Disemba ili tupate fedha za ziada tuweze kumsaidia NFRA aweze kuendelea kununua mahindi ya wakulima, kwa sababu bila ya kuhakikishia soko la mazao yao wakulima hawa watakuwa hawana mahali pa kupeleka, na NFRA akiondoka sokoni bei ya mahindi itarudi shilingi 200, shilingi 300. Nataka nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwaambia wakulima NFRA hatofunga mlango. Tutahangaika na namna ya kupata fedha, lakini mazao ya wakulima yataendelea kununuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la integration, waheshimiwa wabunge wameongea sana. Ushirikiano kati ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maji na Wizara ya Mifugo. Kila bwawa linalojengwa na Wizara ya Kilimo lina matoleo na water trough kwa ajili ya mifugo. Sasa hivi tunafanya pamoja na Wizara ya Maji kwa ajili ya kuingiza component ya irrigation kwenye kuyatoa maji Ziwa Victoria kuyafikisha Dodoma. Tutayatumia maji yale na ile network itakayobeba maji kutoka ziwani, kwa sababu kilimo hakihitaji maji yaliyosafishwa. Sisi tunahitaji raw water kama ilivyo. Tumeshaanza kufanya survey katika mkoa wa Simiyu ili kulink katika mradi ulioko mkoa wa Simiyu uweze kuhudumia maji ya kunywa, lakini vile vile uweze kuhudumia umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii imejadili Luiche miaka nenda rudi, makamu wa rais akiwa waziri wa fedha. Kwa mara ya kwanza tumekaa tunasubiri hela ya Kuwait. Dr. Samia akasema hamna sababu ya kusubiri hela ya Kuwait, tangazeni mradi, mkandarasi anajenga Luiche. Mradi ambao toka serikali ya awamu ya kwanza uliokwama wa Mkomazi, sasa hivi kuna mkandarasi anajenga mradi wa Mkomazi. Mradi wa Mkomazi hauwezi kuisha kwa mwaka mmoja au miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii itachukua zaidi ya miaka miwili, miaka mitatu.
Mheshimiwa Bashe, malizia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka tu kukisema, lengo letu kama serikali ni kuhakikisha investment ya irrigation inafika 1 trillion shilling kwa mwaka. Huu ndio mpango wa serikali, na kwenye master plan inaonyesha 1 trillion for 10 years ili tuweze kufika angalau 50% ya ardhi inayotumiwa na wakulima kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya umwagiliaji. Haya yote yanahitaji patience. Nimalize Mheshimiwa Mwenyekiti kuwaomba waheshimiwa wabunge, matamanio ya kila mbunge kama wizara na serikali tunayafahamu. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunafikia matarajio ya Watanzania. Sekta hii ilikokuwa sio ilipo leo. Leo hii, juzi Mheshimiwa Rais akiwa Marekani, Tanzania imekuwa recognized na kasomeni kwenye journal ya African Development Bank kwamba ni model ya transformation ya agriculture katika Southern Africa. Na kwa kupitia mkutano huo tumepata dola milioni 130 kwa ajili ya mradi wa vijana na kina mama. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mkuu wa mkoa wa Kagera na niwaombe wakuu wa mikoa wengine waige mfano wa Fatma. Nimalize kwenye issue ya value addition. Niwahakikishie, serikali imeweka fedha kwenye mradi wa Maranje 10 billion shilling, tumeshapeleka bilioni 7.
Tumeshaanza kujenga kwa ajili ya kujenga viwanda vya ubanguaji wa korosho. Sasa hivi serikali inapiga marufuku export ya pyrethrum raw kwenda nje. Viwanda tunavyo vina uwezo wa kuprocess tani 12,000 kuanzia mwaka kesho. Hakuna pyrethrum itakayokwenda nje ya nchi hii ambayo haijaongezwa thamani. Hizi ni hatua tunachukua. Niwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kusukuma serikali, na mimi nawakubaliana na nyinyi kabisa matamanio yenu. Wabunge wa Morogoro, feasibility study ya Kilombero Basin inaendelea, itakamilika mwaka huu na mwaka huu itatangazwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tutaanza kujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie tu kumshukuru sana ndugu yangu Profesa Kitila, namshukuru sana Waziri wa Fedha. Amekuwa msikivu yeye na wizara yake. Changamoto za resources zipo, lakini tunaenda kukaa, tunaongea na tunagawana kasungura. Naunga mkono hoja. Asante sana.